الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Babun fi ahkami dhihar. Huu ni mlango katika hukumu za dhihar. Adh-dhiharu yuradu bihi huna an yaqula ar-rajulu li zawjatihi idha arada limtinaa min al-istimta'i biha anti alayya kadhahri ummi au ukhti. Dhihar hukusudiwa hapa kusema mume kumwambia mke wake idha arada limtinaa min alistimta'i biha, akitaka kukataa kustarehe naye yule mume akitaka kwamba hata starehe naye, anamwambia anti alayya kadhahri ummi au ukhti, wewe kwangu ni kama mgongo wa mama yangu au wa dada yangu. Mume akimwambia mke hivyo, tayari ameshajiharamishia kile kitendo cha kustarehe na mke wake. Jambo hili ni la haramu, kama ile ila. Ila ni kuapa, wallahi la atauki. Hii ni nafsi ya kumwambia mume kumwambia mke wake, wewe ni kama mgongo wa mama yangu au wewe ni kama mgongo wa dada yangu. Hii ndio inaitwa dhihar. Tofauti na ila. Ila ni kiapo, hii dhihar ni bila kiapo, ni kusema hivi tu, wewe kwangu ni kama mgongo wa mama yangu. Mtu akimwambia mke wake hivyo, hiyo ndiyo dhihar, ni haramu. Au man tahrumu alayhi binasabin au radha'in au musahara, au kumfananisha na mtu ambaye ni haramu kwake kwa nasaba au kwa kunyonya au kwa ukwe. Akimfananisha mke wake na mke yeyote ambaye ni haramu kumuoa, hiyo ndiyo dhihar. Fahamu? Wewe kwangu ni kama mgongo wa anti yangu. Huwezi kumuoa anti yako, huwezi kumuoa shangazi yako. Kwa mume akimwambia mke hivyo, tayari hiyo ni dhihar, ni haramu. Famata shabbaha zawjatahu biman tahrumu alayhi au bibadhiha dhahara minha, popote atakapomfananisha mke wake na mke ambaye ni haramu kwake au baadhi yake, huyo ameshamfanyia dhihari mke wake. Famata shabbaha zawjatahu biman tahrumu alayhi au bibadhiha dhahara minha, popote atakapomfananisha mke wake kwa mke ambaye ni haramu kwake au baadhi yake, huyo ameshamfanyia dhihari mke wake. Wazi maana dhihar. Wa hukmuhu annahu muharram, hukumu yake hii nayo ni kwamba imeharamishwa hii dhihar, kama vile ila ilivyoharamishwa, na hii dhihari pia ni haramu. Ni haramu mume kumwambia mke wake wewe ni kama mgongo wa mama yangu au wewe ni kama mgongo wa dada yangu. Ni haramu maneno hayo. Liqaulihi ta'ala alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim, wale wanaofanyia dhihari katika nyinyi wake zao, ma hunna ummahatihim, wao si mama zao, hawakuwa wao ni mama zao. Kwa hiyo wasiwaambie hivyo. Ma hunna ummahatihim, hawakuwa hao wake zao ni mama zao. In ummahatuhum illa allai waladnahum, hawakuwa mama zao isipokuwa wale waliowazaa. Wale waliowazaa ndio mama zao, lakini mke si mama yako ukamwambia wewe ni kama mama yangu. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, na waume wao hakika hao wanasema maneno maovu, maneno ya batil, maneno ya urongo. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, hakika hao wanaofanya dhihar wanasema maneno machafu, maneno ya batil, maneno ya urongo. Maneno gani?
Wewe ni kama mgongo wa mama yangu. Haya ni maneno machafu, maneno ya urongo. Ay yaquluna kalaman fahishan batila la yu'rafu fi shar'i, yani ni kwamba wanasema maneno mabaya, maneno ya batil yasiyojulikana katika sheria. Bal huwa kadhibun bahtun, bali ni urongo wa safi, ni urongo safi. Wa haramun mahdhun, na ni haramu safi hiyo wanaoisema. Wa qaulun munkarun, na ni maneno munkar mabaya. Wadhalik lianna almudhahira yuharrimu ala nafsihi ma lam yuharrimuhu Allahu alayhi, kwa sababu huyu mwenye kufanya dhihari anaiharamishia nafsi yake kitu ambacho Allah hakumharamishia. Mke wako ni halali, kwa unapomwambia hivyo ni kwamba unaiharamishia nafsi yako jambo ambalo Allah hajakuharamishia. Wayaj'alu zawjatahu fi dhalika mithla ummihi, halafu anamfanya mke wake katika hilo ni kama mama yake. Wa hiya laysat kadhalik, wakati mke si hivyo, si mama yako. Kwa hiyo anamfanya mke wake ni kama mama yake. Wa hiya laysat kadhalik, wakati yeye mke si mama yake. Kwa ni jambo la haramu mume kumwambia mke wake maneno hayo machafu. Wa kana dhiharu talaqan fil jahiliya, dhihari ilikuwa ni talaka katika wakati wa jahiliya, yani katika wakati wa kabla alislam, mume akimwambia mke wake hivyo tayari hiyo ni talaka hiyo. Falamma jaa alislamu ankarahu, ulipokuja Uislamu ukalikanusha jambo hilo. Wa'tabarahu yaminan mukaffara, ikalizingatia jambo hilo ni kiapo chenye kulipwa kafara, chenye kutolewa kafara. Wa'tabarahu yaminan mukaffara, Uislamu ukalizingatia jambo hilo ni kiapo chenye kulipiwa kafara. Sawa eh? Fayahrumu ala almudhahir walmudhahari minha istimta'u kulli minhuma bil akhar, kwa ni haramu kwa yule mume mwenye kufanya dhihari na yule mke mwenye kufanyiwa dhihari, ni haramu kustarehe kwa kila mmoja katika hao kustarehe na mwingine. Kwa mujarrad wa maneno hayo tu inakuwa ni haramu mume kustarehe na mke yule, na yule mke ni haramu kustarehe na mume yule aliyemwambia maneno yale. Fayahrumu ala almudhahiri walmudhahari minha istimta'u kulli minhuma bil akhar qabla an yukaffira az-zawju an dhiharihi, ni haramu kwa yule mume mwenye kufanya dhihar na mke mwenye kufanyiwa dhihar, ni haramu kustarehe kila mmoja kustarehe na mwingine kabla ya yule mume kulipa kafara la dhihari yake. Kabla an yukaffira az-zawju an dhiharihi, kabla yule mume kulipa kafara la dhihari yake. Ni haramu bijima kumjamii wa dawaihi, na zile sababu zake na vitangulizi vyake, yote ni haramu. Kwa mujarrad wa kusema vile ni haramu mpaka alipe kafara yule mume. Liqaulihi ta'ala walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, wale wanaowafanyia dhihari wake zao kisha wakarudi kwa yale walioyasema, yani wakajirudi kwamba basi sasa siseme tena hivyo. Hawa kafara fatahriru raqaba ni kumwacha huru mtumwa, min qabli an yatamasa, kabla ya kumjamii. Haruhusi kumjamii, ni haramu mpaka alipe kafara sasa. وقال النبي صلى الله عليه وسلم للمظاهر فلا تقربها Hatta taf'ala ma amaraka Allahu bihi. Sahahu Tirmidhi. Usimkurubie huyo mke mpaka ufanye yale mambo aliyokuamrisha Allah. Haya ya nini? Kafara, kulipa kafara ambalo ni kwanza kumwacha huru mtumwa. Fayalzamu almudhahira idha azama ala wat'i almudhahari minha an yukhrija alkafarata qablahu. Kwa hiyo itamlazimu yule mume mwenye kufanya dhihari akiazimia kumjamii yule mke wake aliyemfanyia dhihari, itamlazim kutoa kafara kabla ya ile jimai, kabla hajamjami alipe kafara kwanza, lakini haruhusi kufanya kitendo kile. Liqaulihi ta'ala fatahriru raqabatin min qabli an yatamasa, ni kumwacha huru mtumwa kabla ya kumjamii huyo mke. Dhalikum tu'adhuna bihi, hayo nyinyi mnaonywa nayo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah ni mjuzi kwa mnaoyafanya. Yani kama mtu hatalipa kafara akafanya kitendo kile kwa mke wake baada ya kufanya dhihari, Allah anamjua na anamuona mtu huyo. Wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid, asiyepata hiyo kafara la kumwacha huru mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'ain min qabli an yatamasa, ni kufunga miezi miwili mfululizo kabla ya kumjamii. Kama hana uwezo wa kulipa kumwacha huru mtumwa au hakuna watumwa. Kwa mfano kama sasa hivi huku wetu hakuna watumwa na ashamwambia mke wake maneno hayo mabaya, huyu sasa anawajibika kufunga miezi miwili mfululizo bila kufungua, isipokuwa kwa udhuru wa kisheria. Mgonjwa, safari ni udhuru wa kisheria, Idi, kuna Idi. Yakulu Sheikh, fadallat al-ayatani al-karimatani ala wujubi kafarati adh-dhihar biwat'i al-mudhahari minha. Hizo aya mbili tukufu zinafahamisha wajib wa kulipa kafara la dhihar, ala wujubi kafarati dhihari biwat'i almudhahari minha. Aya hizo mbili tukufu zinawajibisha kulipa kafara la dhihari kwa ajili ya kumwatii huyo mke aliyefanyiwa dhihari. Wa annahu yalzamu ikhrajuha qabla alwat'i inda alazmi alayhi, na kwamba ni lazima atoe kafara hilo kabla ya kumwatii yule mke wakati akiazimia jambo hilo. Wa anna tahrima zawjatihi alayhi baqin, na kwamba kuharamishwa mke wake juu ya mume, juu ya huyu mume kuna bakia hata yukafira, mpaka atoe kafara, mpaka alipe kafara, lakini bado yule mke anakuwa ni haram kwake, amejiharamishia mwenyewe. Kwa yule mke atabaki kwamba ni haramu kwake hata yukafira, mpaka alipe kafara. Wa hadha qawlu akthari ahli alilmi, hii ndiyo kauli ya ahli ilmi wengi kwamba haruhusiwi yule kumjamii na ni haramu mke yule kwake mpaka yule mume alipe kafara la ile dhihari. Wa kafaratu dhihari tajibu ala tartib, kafara hili la dhihari ni wajib kwa mpango, limekuja kwa mpangilio. Kwanza itqu raqaba, kumwacha huru mtumwa. Fa in lam yajid raqaba, asipopata huyo mtumwa, au lam yajid thamanaha, au hakupata thamani yake, fa alayhi siyamu shahrain mutatabi'ain, hapo anawajibika kufunga miezi miwili mfululizo. Fa in lam yastati' siyama, asipoweza hiyo saum kufunga miezi miwili mfululizo, limaradhin, kwa maradhi, wa nahwihi, na mfano wake, at'ama 60 miskina, atawapa chakula Maskini 60. Kama hakuweza kuacha huru mtumwa, hakuweza kufunga miezi miwili mfululizo, sasa stage ya tatu ni kwamba awape chakula maskini 60, liqaulihi ta'ala walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqaba min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bih wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu 60 miskina. Wa ma'na yudhahiruna min nisaihim bi an yaqula ahaduhum limra'atihi anti alayya kadhahri ummi wa nahwihi. Yudhahiruna, yani ni mmoja wao kusema kumwambia mke wake, wewe kwangu ni kama mgongo wa mama yangu na mfano wake, yani na mfano wa mgongo. Hata akimwambia wewe ni kama mkono pia wa mama yangu pia, si lazima mgongo, si lazima mgongo. Thumma yauduna lima qalu ay yuriduna an yujami'u zawjatihim allati dhaharu minhunna, kisha wakarudia yale waliyosema, yani wakakusudia kuwajamii wake zao wale ambao tayari wameshawafanyia dhihari. Wakitaka hivyo, fatahariru raqabatin min qabli an yatamasa, ni kumwacha huru mtumwa kabla ya kumjamii. Ayajibu alaihim an yukaffiru qabla aljimaa, ni wajibu kwao kulipa kafara kabla ya kile kitendo cha jimaa. Bitahariri raqabatin min arriqi, kwa kumwacha huru mtumwa na ule utumwa. Idha kana yamlikuha, akiwa anamiliki mtumwa. Au yakdiru ala shiraiha, au anaweza kumnunua huyo mtumwa. Bithamanin fadhilin an kifayatihi wa kifayati man yamunuhu, kwa thamani iliyozidi tosha yake, yani gharama za chakula chake na tosha ya wale anaowapa chakula. Almuhimu akiwa ye mwenyewe amemiliki mtumwa amwache huru, kama hamiliki thamani, thamani anaweza kumnunua akamwacha huru, anunue mtumwa alafu amwache huru. Wayushtaratu fi raqaba an takuna mu'mina, na ushartiwa katika yule mtumwa awe ni Muislamu. Liqaulihi ta'ala fi kafarati alqatli wa man qatala mu'minan khata'a fatahriru raqabatin mu'mina, mwenye kumuua Muislamu kwa makosa basi ni kumwacha huru mtumwa Muislamu, ndiyo kafara lake. Fayuqasu alaiha kafaratu dhihar, kwa hiyo itakisiwa juu ya kafara hili la kuua kafara la dhihari. Wa hamlan lilmutlaqi ala almuqayyad, na kwa kuchukua ile mutlaq juu ya muqayyad. Mutlaq ni hii aya iliyopita, fatahariru raqaba, kuacha huru mtumwa. Hii ni mutlaq, mtumwa yoyote. Lakini imekuja hii ya kafara la kuua, fatahariru raqabati mu'mina, mtumwa mu'min muislamu. Sasa hii ndiyo muqayyad. Kwa hiyo ile mutlaq itachukuliwa kwa hii muqayyad, lazima mtumwa awe ni muislamu, si mtumwa yoyote. Ndio hamlan lilmutlaqi ala almuqayyad. Wayushtaratu fi raqabati aidan an takuna salimatan min aluyub allati tadurru bil'amali dhararan bayina. Husharitiwa pia kwa yule mtumwa awe ni mwenye kusalimika na aibu, aibu ambazo zinadhuru kazi. Dhararan bayina, madhara ya wazi. Antakuna salimatan min aluyub allati tadhurru bil'amal dhararan bayina, ni kuwa mtumwa huyo ni mwenye kusalimika na aibu ambazo zinadhuru kazi.
Yani akiwa na aibu hiyo inakuwa hawezi kufanya kazi, hawezi kumhudumikia yule atakayemnunua. Hizo ndio aibu ambazo zinazuia kazi. Dhararan bayina, madhara ya wazi. Lianna almaqsuda bilmilki bilitqi, sababu makusudio ya ile kuacha huru, tamliku raqiqi manafi'ahu, ni kummilikisha yule mtumwa manufaa yake. Watamkinuhu min at-tasarrufi li nafsihi, na kummakinisha matumizi yake mwenyewe, iwe mwenyewe anaweza kujihudumia mwenyewe, afanye kazi mwenyewe, apate pesa mwenyewe. Ndio maana kumwacha huru. Wala yahsulu hadha maa ma yadhurru bil amali dhararan bayina, na hili halipatikani, hili la kummakinisha matumizi yake mwenyewe halipatikani pamoja na jambo ambalo litadhuru kazi madhara ya wazi, kalama, kama upofu. Mtumwa kipofu, kwa hiyo ule upofu utamzuia na amal, huwezi ukamwacha huru mtumwa huyo, sababu ukimwacha huru hawezi kufanya kazi yoyote ile. Washala liliyadi au rijil, na kupooza kwa mkono au mguu, itakuwa hawezi tena kazi, wanahwi dhalika, na mfano wa hivyo. Kwa hiyo mtumwa yule awe ni Muislamu mwenye kusalimika na aibu ambazo zitadhuru kazi, zitazuia kufanya kazi. Kwa hiyo mtumwa awe ni mzima kabisa, akimwacha huru ende akafanye shughuli zake, ajipatie manufaa yake. Wayushtaratu lisihhati takfiri bisawm, na hushartiwa kwa kusihi kulipa kafara la saum, kufunga ile miezi miwili mfululizo. Awalan alla yaqdira ala al-itqi, awe hawezi kumwacha huru mtumwa, hana uwezo wa kumwacha huru mtumwa. Hapo ndio itakuja hii ya kulipa kafara kwa kufunga miezi miwili mfululizo. Thaniyan an yasuma shahraini mutatabi'aini, ni kufunga miezi miwili mfululizo. Bi alla yafsila baina ayami siyami wa baina ash-shahraini illa bisawmin wajib, kwa kutopambanua baina ya siku hizi za kufunga na baina ya miezi miwili isipokuwa kwa saumu ya wajib. Iliingiliwa wakati saumu ya wajib kwa saumu ya Ramadhani, kama saumu ya Ramadhani alifunga Shaaban, Ramadhani ikaingia baada ya Shaaban. Sasa hapo ni kwamba si miezi miwili mfululizo, ikifika Shawwal ataendelea. Au iftari wajib, au iliingia kati kufungua kwa lazima, kal iftari lilidi, kama kufungua kwa ajili ya Idi, sababu siku za Idi ni haramu kuzifunga. Kwa yule anayefunga miezi miwili mfululizo, ikifika siku ya Idi hafungi, halafu ataendelea na somo yake. Wa ayami tashriq, pia siku za tashriki tatu ni haramu kufunga zile. Kwa hiyo zile anaweza akafungua halafu akaendelea baada ya zile ayamu tashriq. Au aliftari li'udhrin yubihuhu, au kufungua kwa ajili ya udhuru unaohalalisha kufungua, kasafari walmaradhi, safari na maradhi. Huu ni udhuru, anaweza akafungua ikiwa atasafiri. Ameanza kufunga miezi miwili mfululizo, ikatokea safari ya dharura. Sasa safarini mtu anaruhusiwa kula, kwa hiyo hapo atafungua kwa ajili ya ile safari. Kasafari walmaradhi. Faliftaru fi hadhihi alahwali la yaqta'u at-tatabu'a, kufungua katika hali hizi hakutakata ile kufululiza, ni kwamba atafungua halafu aendelee na saumu, lakini hakuna udhuru mwingine isipokuwa udhuru huu wa kisheria. Haruhusi kufungua mpaka kwa udhuru kama huu wa kisheria, maradhi, safari, siku zaidi, ayamu tashriq, Ramadhani. Thalithan, sharti ya tatu, an yanwi siyama min al-layl anil kaffara, ni kunuia kufunga tangu usiku kwa ajili ya kulipa hilo kafara. Sababu saumu ya kafara ni saumu ya lazima kama Ramadhani, na Ramadhani lazima mtu anuie usiku, hawezi kunuia asubuhi. Saumu ya sunna ndio mtu anaweza akanuia asubuhi, lakini saumu ya lazima Ramadhani kafara lazima anuie kuanzia usiku kwamba atafunga. Hayo ni masharti matatu ya kusihi kulipa kafara kwa saumu. Wa in kaffara bil it'ami ushturita li sihhati dhalika, akilipa kafara kwa kutoa chakula, labda alishindwa hiyo kumwacha huru mtumwa, halafu akashindwa kufunga miezi miwili mfululizo, sasa ataka kulipa kafara, ushturita li sihhati dhalika, hushurutiwa kwa kusihi hiyo chakula, awalan alla yaqdir ala siyam, kwanza ni kwamba asiweze kufunga hiyo miezi miwili mfululizo, ndipo ataruhusiwa kutoa hiyo chakula cha maskini 60. Kama hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, ndipo ataruhusiwa kutoa hicho chakula kwa maskini 60. Thania, an yakuna almiskinu almut'amu musliman hurran yajuzu daf'u zakati ilayhi, ni kuwa huyo maskini anayepewa chakula ni Muislamu muungwana ambaye yajuzu kumpa zaka. Muislamu muungwana ambaye yajuzu kumpa zaka. Zaka inatolewa kwa zile sampuli 8: maskini, mafakiri, msafiri. Innama sadaqatu lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmuallafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Kwa hiyo hawa ndio wanaopewa zaka. Kwa hiyo huyu Muislamu anayepewa chakula hicho cha kafara lazima awe mmoja katika hizi sampuli 8 ambazo zinapewa zaka. Thalithan, sharti ya tatu, an yakuna miqdaru ma yudfa'u likulli miskinin la yanqusu an muddin min alburri au nisfi sa'in min ghairihi, ni kuwa kiasi kile kina anachopewa kila maskini hakipungui na mud, kibaba cha ngano au nusu ya pishi ya chakula kingine, kisipungue hapo. Kile chakula atakachopewa kila maskini kisipungue kibaba cha ngano au nusu ya pishi min ghairihi, ya chakula kingine isichokuwa ngano. Kama ni mchele, ni unga wa sima, iwe ni nisfu saa, nusu ya pishi. Pishi moja ni takriban kilo na kidogo hivi, kilo mbili na kidogo, kilo mbili na robo hivi, ndio pishi. Kwa hiyo nusu ya pishi itakuwa ni kilo moja na kidogo hivi, sio gramu 50 au 25 hivi. Kwa hiyo hicho chakula anachompa kila maskini kisipungue hapo. Wayushtaratu lisihhati takfiri umuman an-niyya, na hushartiwa kwa kusihi takfiri umuman, kwa kuenea, ile kuacha huru na kufunga na kutoa chakula, an-niyya. Kwa yote hayo hushartiwa nia, kwamba wanuia wamtoa huyo wamwacha huru maskini kwa nia ya kafara lile la kumwambia yule mke maneno hayo mabaya. Kwa hiyo an-niyya ni sharti ya zote, liqaulihi sallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wadalilu min as-sunnati al-mutahhara, dalili ya dhihar katika hadithi takatifu, maa dalili al-Qur'an, pamoja na dalili ya Qur'an, ala kafarati dhihari, dalili ya kafara la hii dhihari, wa tartibiha ala hadha an-namati, na mpangilio wa kafara hilo kwa njia hii ya kuacha huru kwanza, Kisha kufunga miezi miwili mfululizo, kisha kuwapa chakula maskini 60. Dalili katika sunna, marawat Khawlatu bintu Malik ibn Tha'laba radhiyallahu anha qalat dhahara minni Aus ibn Samit, dhahara minni Aus ibn As-Samit, alinifanyia dhihari Aus ibn Samit. Fajitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ashku ilayhi, nikaenda kwa Mtume sallam ninamshtakia kwamba huyo mume wake alimfanyia dhihari, alimwambia anti alayya kadhari ummi. Wa Rasulullah sallam yujadiluni fihi, na Mtume wa Allah sallam ananifanyia mujadala katika jambo hili, yani ananichunguza chunguza na kunihoji hoji. Wayaqulu, na anasema ittaqillaha, Mtume anamwambia huyu Khawla, ittaqillaha fa innahu ibnu ammika, ibnu ammiki, ittaqillaha fa innahu ibnu ammiki, mche Allah kwani huyu ni ibni ammiki, mtoto wa ammi yako huyu, mbona wasema hivyo? Falamma bariha fama bariha hatta nazala alquran, hakuacha kuendelea hivyo mpaka Qur'ani ikashuka. Allah akamshukishia aya hii, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah amesikia maneno ya huyu mwanamke ambaye anakujadili kwa mumewe, anakushtakia kwa mumewe kwamba mumewe amemfanyia dhihari. Allah ameshasikia malalamishi ya mwanamke huyu. Faqala, Mtume akasema ya'tiqu raqaba, basi huyo mume amwache huru mtumwa. Huyo mume aliyekwambia maneno hayo ya dhihari lazima amwache huru mtumwa. Faqalat, yule mke akasema la yajidu, hawezi kupata, hapati thamani ya kumnunua mtumwa. Faqala, Mtume akamwambia fayasumu shahraini mutatabi'ain, basi afunge miezi miwili mfululizo. Qalat, yule Khawla akasema ya Rasulullah, innahu shaykhun kabir, huu ni mtu mzima, mzee, mtu mzima. Ma bihi min siyam, hana saumu huyu, hawezi hata kufunga. Qala, Mtume akamwambia falyut'im 60 miskina, basi awape chakula maskini 60. Kama kufunga hawezi, awape chakula maskini 60. Qalat, yule Khawla akasema ma indahu min shay'in yatasaddaqu bihi, hana chochote atakachotoa sadaka, pia hana hicho cha kuwapa sadaka na kafara hilo pia hana. Qala, Mtume akamwambia fa inni sa'uinuhu bi'arqin min tamrin, basi mimi nitamsaidia kigunia cha tende, ende akawape hao maskini 60. Qalat ya Rasul Allah fa inni sa'uinuhu bi'arqin akhar, mimi pia nitamsaidia kigunia kingine cha tende. Qala, Mtume akamwambia huyo Khawla, qad ahsanti, umefanya wema. Idhhabi fa'at'imi biha anhu 60 miskina warji'i ila ibni ammiki, nenda kawape chakula hao maskini 60, halafu urejee kwa huyu mtoto wa ami yako. Fahamu dhihari hiyo. Lakini baada ya kulipa kafara ndiyo urejee sasa muwe pamoja, sababu hawezi kukujami wewe mpaka alipe kafara. Kwa mzee idhhabi fa'at'imi biha anhu, nenda kamtolee hiki chakula uwape maskini 60, warji'i ila ibni ammiki, kisha ndio urejee kwa huyo ibni ammi yako. Lakini vinginevyo usende kwake mpaka ulipe kafara, kuonesha kwamba hawezi akamjami mpaka alipe kafara hilo. Wal arqu 60 saa, sema arq ni pishi 60, ndio arqu hicho kigunia Kama ni kigunia au ni zimbil. Hapa anasema wa an Abi Salama ibn Abdurrahman anna al-arqa zimbilun yasau 15 saa, ima ni kigunia au ni kapu ambayo inaingia pishi 15 za tende. Fadalla ala anna al-arqa qad yakhtalifu fi as-sa'ati wal-dhiq fayakunu ba'dhu al-araqi akbara wa ba'dhuha asghara. Majumu au vikapu vingine vinakuwa vikubwa, vingine ni vidogo. Almuhimu ni kwamba Mtume akamtajia makafara haya ya dhihar, ima kwanza kuacha huru mtumwa, kama hawezi basi afunge miezi miwili mfululizo, kama hawezi awape chakula maskini 60. Halafu ndio sasa hapo ataruhusiwa kumjamii huyo mke wake. Tunafahamu kwa kitendo cha dhihar ni kitendo cha haramu. Kuna watu wanafanya hivyo. Kuna watu wanafanya na wala hawalipi makafara alafu. Lakini wajue hili ni deni, ni deni siku ya kiyama. Sababu ni mambo ya haramu wanaoyafanya, yanatakiwa walipe kafara. Wasipolipa ni kwamba bado kuna dhima siku ya kiyama. Kwa ni haramu mume kumwambia maneno hayo machafu kama hivyo mke wake, alafu asilipe kafara, inakuwa madhambi mara mbili. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, hadha dinuna al-azim fihi hallu likulli mushkila, hii dini yetu tukufu ina kutatua kila tatizo. Wa min dhalik almashakilu zawjiyya, katika mambo hayo ni matatizo ya mume na mke yanatatuliwa na dini hii tukufu. Huwa yahullu mushkilata dhihar, Uislamu hapa unatatua tatizo hili la dhihar. Wa hiya mushkilatun kanat musta'siyatan fi ayami aljahiliya, na hili ni tatizo lilikuwa ni zito katika siku za kijahilia. Bihaithu lam yajidu laha hallan illa alfiraqa baina az-zawjayn wa tashtita al-usra. Wakati wa kijahilia hawakupata ufumbuzi wa tatizo hili isipokuwa kufarikiana baina ya mume na mke na kufarikiana ile familia. Lakini Uislamu umekuja ukatatua tatizo hili bila kuachana mume na mke. Fama a'dhamahu min din, kwa hii ni dini iliyo kubwa sana. Thumma najiduhu fi ijabi al-kaffara raa dhurufa az-zawj, kisha tunapata dini hii katika kuwajibisha ili kafara la dhihari, pia inaangalia dhurufu za yule mume, inaangalia dhurufu za yule mume na matatizo yake. Washaraa likulli halatin ma yunasibuha, Uislamu ukaweka kila hali ile jambo linalonasibiana na ile kafara. Mimma yastati'u zawju fi'lahu, katika mambo ambayo yule mume anaweza kuyafanya. Yapi? Min itqin, kuacha huru mtumwa, hawezi. Ila siyami, anakwenda kwenye kufunga miezi miwili mfululizo, hawezi. Ila itaamin, kuwapa chakula maskini 60. Kwa Uislamu umekuja na jambo hili la kuwajibisha kafara, lakini pamoja na kuchunga na kuangalia dhurufu za yule mume. Kwa jambo la dhihari ni jambo la haramu, kila mume mwenye mke atakiwa ajiepushe nalo, ajiepushe na kumwambia mke wake maneno haya machafu ambayo Uislamu umeyaharamisha, na ikiwa akifanya lazima alipe kafara kwanza, wala si talaka, lazima alipe kafara ndio aweze kukaa na kuishi na yule mke wake. Wallahu a'lam.